Na sasa tuelekee kule kaunti ya Mombasa ambako baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mgongeni katika wadi ya Frere Town katika kaunti hiyo wanaishi kwa hofu ya kupoteza mali yao baada ya watu wanaoshukiwa kuwa walaghai wanaodai kuwa maajenti kuwatishia kuwafurusha na kubomolewa nyumba zao. Sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha serikali inawazuia washukiwa wa kupangisha nyumba kwa kuwatisha au kuhangaisha Wakenya wasio na hatia na mali zao dhidi ya uharibifu na umiliki haramu. Mahakama baadaye tarehe 18 Oktoba mwaka huu iliamuru kesi iliyowasilishwa mbele yake dhidi ya mawakala kupelekwa katika mahakama ya mazingira ya ardhi kwa ajili ya kusikilizwa na maamuzi ya mwisho.
Akaniambia nimpe rent, amepandisha from 32,500 to 100,000. Nikamwambia me am unable to pay that amount. Ndiye akanipatia that Saturday, which was on 4th, 5th and 6th on Monday. Akaniambia I should not enter the compound. If I come within nitakuta security, and that is what happened. Nilipokuja Monday on 6th nilipata askari, so I could not enter the entrance of the gate, school gate. Na ndiposa wazazi wakaanza kulalamika na nikafunga shule from that day. Kwa hivyo malalamishi mengi, parents they were worried. Ndio nikatoka nikaenda kwa ministry, ofisi zetu ziko Nyali, nikaripoti na nikaandikiwa barua na nikaambiwa nipeleke watoto hadi.
Sasa nikauliza, baada ya kuwa ninatafuta ni nini kazi yangu ya contractor, nikafuatwa kwa site, nikashikwa kwa site, nikaambia nilishtakiwa nadaiwa na sikuwapia kwa koti, kwa hivyo mimi naenda jela miezi 6. Nikimaliza kifungo changu cha miezi 6 ndio nije niangalie kesi ya deni ambalo nadaiwa. Wanachukua renti hapa kila mwezi, kila mwezi. Mimi nilianza tangu shilingi 5 kwa mwezi, na nilikuwa nalipa Disemba mpaka Disemba, Disemba mpaka Disemba, kwa sababu mimi sitaki kugongewa na daiwa, hapana. Mimi ikifika Disemba nalipa ya mwaka ujao, ikifika Disemba tena nalipa tena ya mwaka ujao. Sasa ilikuja kugutuka nyumba yangu inauzwa na mimi sina deni na mtu. Nani anaiuza? Nani anaidai aje anifesi na kudai kitu fulani ulifanya hivi na hivi na hivi? Sikuona mtu mpaka sasa, sijaona mtu mpaka.
Baadaye nilipomwambia huyo mwenyewe kama wewe ni mwenyewe niletee stakabadhi zako ama niite kotini, tukifika kotini ndo tutazungumza na wewe nijue wewe ni nani. Akaniandikia barua kwamba mimi nauza drugs, nauza nini, wakaja wakanibomolea nyumba yangu hapo juu. Na mpaka sasa hivi walikuwa wamenikataza, wananiambia nisijenge hiyo nyumba kwa sababu wao walikuwa wanasema wananidai. Hiyo kesi tulipoifuatilia walikuwa wamesema hiyo kesi inatoka kwa Matiang'i. Barua niko nazo na kila kitu niko nako. Tulipoifuatilia ile kesi walikimbia. Mpaka sasa hivi bado hawajakuja. Maana ilikuwa ni 2021 December ndio walikuwa hawajavunja nyumba yangu. Lakini tulipoifuatilia ile kesi.